Ndani ya msimu mmoja umebadilisha makocha mara tatu, huwezi kupata ubora wa Yes.
Yeah. Mwanzoni kabisa. Sawa, tuungane na Muhani Deogratus. Habari za saizi?
Safi kabisa, safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za Tanga, habari za Dar es Salaam?
Habari za Dar es Salaam, natoka katika uwanja wa Chamazi, tumepoteza goli 2-0. Basi ndio hivyo, tunarudi na majonzi yetu.
Bila shaka umecheza kwenye kikosi cha Wanamangush miaka ya nyuma kidogo, Deogratus Muhani. Pengine tangu msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umeanza na kile ambacho timu ya Coastal Union imevuna, umegundua utofauti ama shida, tatizo hasa liko eneo gani?
Tatizo lipo kubwa, tatizo liko kubwa. Kosti ambayo tunajua sisi sio Coast ambayo sasa hivi ipo. Timu haichezi kitimu, timu yake haipo, ground football hatuoni, total football hatuoni. Tumezoea kuona ground football, tumezoea kuona total football. Lakini yote kwa yote niseme tu kuwa unajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu. Kwa hiyo unakuta Coast tumefanya usajili mkubwa, lakini usajili ambao timu wachezaji kugeni kucheza pamoja hizo timu kama timu bado. Na hiyo yote kwa sababu tumesajili wachezaji wengi wapya, kwa ingizo jipya, wengine wameondoka. Kwa hiyo ile timu yake kucheza kwa fulani akiwa na mpira ule atakiwa asogee wapi haijakuwepo. Kwa hiyo ni matatizo makubwa, na hiyo sio Coast tu, hata Simba unaona sasa hivi wanajitafuta kucheza as a team. Lakini yote kwa yote wenzetu wengine wamefanikiwa kwa sababu unaona kabisa ni timu kubwa wamejipanga vipi, lakini sisi tunaona kabisa kuwa bado utulivu, umakini unakosekana, na utulivu na umakini unapokosekana bado timu inaonekana kutofanya vyema. Tumepoteza kabisa, kitu ambacho hakina mashaka. Tumepoteza na tumepoteza, timu haikucheza vizuri, na timu kwa kuwa haikucheza vizuri, ama tukubali tumepoteza goli 2 kwa sababu timu haikucheza vizuri.
Mwani, hii ingia toka ya makocha huenda ikawa ndio sababu ambayo inawanyong'onyeza wachezaji kushindwa kuonyesha performance nzuri.
Niseme ni kweli, lakini nasema sio kweli kwa sababu mchezaji mpira kama vile baskeli. Baskeli unajua kama unajua kuendesha unaendesha tu, kikubwa zaidi unatoa maelekezo ya nini ufanye. Kwa hiyo mimi nikisema kuwa uondokaji wa makocha ni sawa, makocha wanaondoka, lakini mpira ni baskeli. Kama ni mpira ni baskeli, ina maana tu Coastal Union bado baskeli yetu au hatujachanga karata yetu vizuri ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa. Tumepoteza mechi mbili, tumedraw moja, tunangoja mechi nyingine kufanya kucheza. Kwa hiyo naona bado wasiwasi upo. Angalau siku zote tunasema unapokamata chako mkononi basi hicho ndio kinachokulinda baadaye. Kwa hiyo tuseme ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Coast mwaka huu bado hawajakaa vizuri, wanaipambania timu yao wachezaji, lakini timu ya wachezaji kama wachezaji hawachezi kitimu zaidi. Unaona kila mtu anacheza individual skills, uwezo binafsi, kitu ambacho inatakiwa Coast kama Coast timu kubwa ama acheze kitimu, uonekane kabisa mpira build up unaanzia nyuma, unakwenda katikati, unakwenda kushambulia, lakini bado unaona kuwa timu inaposhambulia inakuwa wengi nyuma, timu inaposhambuliwa inakuwa wachache nyuma. Kwa hiyo tunasababisha makosa madogo madogo ya kiuchezaji, kitu ambacho wenzetu wapinzani wanapata nafasi ya kushinda. Lakini yote kwa tunasema kuwa bado hatuchezi kama kitimu, na kama hatuchezi kama kitimu huwezi kupata matokeo.
Mwani, nafahamu ukaribu ambao uko nao wewe na viongozi wa Coastal Union. Kwa hiki ambacho wamekivuna kwenye michezo mitatu, unatamani kuwashauri kitu gani?
Mimi nafikiri ni uvumilivu. Najua mchezo wa mpira una matokeo matatu, una kushinda, kudraw na kupoteza. Kwa hiyo nawaambia tu wana Coastal Union Mangush kuwa tumepoteza leo mechi goli 2-0. Nini tunajipanga vipi kuelekea mchezo husika? Lazima wachezaji wakae shura, waone kabisa kuwa wako pale kuiwakilisha mkoa wa Tanga chini ya dada yetu, mama yetu, Masifu wapenzi wa Tanga, hususan wana. Kwa hiyo wanapokosa furaha wao, basi inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ni kujipanga kwa tumepoteza, tunakwenda kucheza mchezo wa ushindi. Mimi nafikiri ndio itakuwa jambo zuri, lakini wachezaji wa sasa hivi tumepoteza kukaa kama pamoja wachezaji kuangalia wapi ni tatizo, hawakai. Na kama ukai unapataje ushindi? Mwalimu kazi yake ni kukuelekeza wewe mpira unapokwisha. Wakishamaliza na kueleza makosa yaliyopita. Lakini wachezaji kama wachezaji wanatumika vipi au wanajipanga vipi kuelezea kuwa tulipoteza mechi hii, inatakiwa tufanye mechi ijayo, tufanye 1 2 3. Hawakai. Kwa hiyo unapokosa kukaa na wachezaji ni matatizo makubwa.